Pia huyu pia wife pia akalia anaishi njaa, na tena akiwa alikuwa akilia anaishi kiu. Nikamwambia wampe hata maji ya kunywa tu, akapewa. Juu nililazimisha sasa apewe maji juu alikuwa analilia sana na anaishi kiu. So akaniambia anaishi njaa. Madaktari wakaniambia huyu hawezi kula saa hizi. Akaniambia dadi, nakuomba tu enda tu nilete chakula kidogo nionje. Sikuwahi jua ananifukuza hapo akufe kama simuoni. Mimi pia na ujinga yangu, mimi pia nikaingia tu box yake. Nikatoa hao mabeshte yangu wenye walikuwa naenda, nikamwambia tuende pale ninunue food. Tukafika pale pa food, nikamwambia mniweke mchele na supu ya nyama na nyama kidogo tu. Mimi yangu mniweke choma, naweza enda nikule huko. Tony Bet akaniambia wachana nazo nitalipa. Then nikazunguka hapo kuenda kwa Simba. Kufika kwa Simba kitu naweza kumbuka tulipatana na kina Mata. Mata wakaniambia Aungo, kuja hapa tukubaie pombe. Nikawaambia mimi saizi kitu naweza kunywa labda mnibaie pineapple punch ama Red Bull. Juu nimechoka. Wakanibaia punch. Before hata nifungue punch hivi, daktari ananipigia. Hey, mambo poa, uko mbali, umefika mbali? Nikamwambia hapana. Wife anataka kukuona. Walimuita tu Lorin, Lorin anataka kukuona. Nikamwambia ni sawa nakuja. Mimi si nilikuwa nadhani tu ni vile alikuwa anawasumbua hivyo awali nikiwa hapo. Wakanipigia tena. Umefika mbali? Kwani hujafika huku? Hebu harakisha. Hey! Nikaambia mabeshte zangu hebu wacheni nifike huku hosi. Nimesikia wife anadai kuniona sana. Nikafika hosi. Kufika hosi, I think wenye washaionanga watu wenye wanakufanga wanajua venye wanafanyiangwa wakiwa ICU. Ni yule mtu mwenye wanang'ang'ana naye. Unaona? Like they were pressing hapa sasa. Har, har. Hey. Nikufika nikawauliza ni nini? Na juu kuna mwingine alikufanga hapo tukiwa OC. I think kenye nilimuulizanga tu nikamuuliza mama, unaweza nifanyia hivi kweli? Aligeuza tu kichwa akiniangalia hivi, baadaye akageuza the other side. Hivyo ndo aliendanga. Kwenda hivyo nikauliza madaktari kwanza, hata before nitoke hosi. Tunaweza kumbuka niliuliza madaktari like seriously, mtoi wa 2 weeks will he survive? Madaktari pia wakaanza kulia. Penye niliona wameanza kulia nikasense, nikasema tu hey, this is serious. Huyu ni kama ameniacha tu hivi. Nikajiuliza nataka kuanzia wapi sasa? Kwanza mamangu nitamwambia aje? Nitamwambia like leave alone my mom. Wazazi wake sasa nitawaambia aje? Nikapigia beshte yangu Tony Bet nikamwambia bro, ukiweza fika hosi isifika. Ye pia kusikia toni yangu akaita watu wengine wakakuja, kukuja wakapata mwanamke amekufa hapo, ameenda yeye ameenda hivyo. Nikashindwa nitaambia wazazi wake aje, nitaambia kwanza mamangu nitamwambia aje? Juu nilimwambia mwanamke ako ICU, nitamwambia aje sasa?
I had to gather some courage. Nikapigia babake nikamuuliza, "Daddy, mambo poa? Mulifika poa?" Eh, tulifika poa. Hata mimi nilifika tu kwa nyumba hivi nikatoka naelekea home. Si unakumbuka matanga yenye nilikwambia niko nayo home, that's now the dad. Nikamwambia yeye nakumbuka. Eh, hata niko kwa barabara naenda home. Nikamwambia ni sawa. I had now to call my mother-in-law. Nikamuuliza mama, mambo poa? Mlifika poa eh? Mshakula? Akaniambia hata ndo tunapika. Nikawauliza kwani hamjakula? Ah, akaniambia si hata kupika wanapakua saa hizi tunataka kukula. Akaniambia ni sawa. Nikamwambia ni sawa mkuleni. Mimi hata bado niko hosi. Nikapigia mamangu nyumbani. Mamangu kumpigia nikamuuliza, mama uko aje? Niko poa. Akaniuliza, ah, kwani bado mko hosi? Nikamwambia eh, niko hosi. Akaniuliza anaendeleaje sasa? Nikamwambia ako sawa. So mtu mwenye nilikuanga close na yeye sana ni my late grandmother. Sasa nikapigia shosho. Shosho kumpigia nikamwambia, nikamuuliza dani nango. Venye alisikia tu nimeongea akaniambia Aungo nyisa gimotimore kipanda, like nimwambie kenye imefanyika nisimdanganye.